Nafikiri aliyoyazungumza yanahusu da'wa, da'wa ambayo ni inamhusu kila Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, nani mzuri wa kuzungumza kama yule ambaye anaita watu katika njia ya Allah. Bila shaka kila Muislamu anatamani awe mzungumzaji mzuri, awe maneno yake ni matamu, yanapendeza kwa watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia sisi hata uzungumze maneno mazuri gani, hayatakuwa mazuri kama ya yule ambaye atakuwa anawaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maal asafu shadidi ni kwamba Waislamu maneno yetu sisi tunatumia kwa njia ambazo sizo za sawa, na ndio maana ikawa ni sababu ya changamoto kubwa ambazo tunazipata katika harakati za da'wa. Changamoto ambazo ziko ndani ya da'wa ni changamoto ambazo zinawahusu sana Waislamu, wanasababisha sana hizi changamoto, si katika misikiti, si katika maskani, si katika kila sehemu ambazo zinakaa Waislamu. Ni watu ambao maneno yao huwa mara nyingi yanaenda kuihujumu dawa, baada ya kuhujumu mtu ambaye atakuwa ana tatizo katika dawa kwenda kurekebisha. Na Uislamu umetuambia sisi tuweze kuambiana ukweli katika kila jambo. Almuhimu ni kwamba lengo letu sisi kubwa la kusonga hapa na pale ni kwa sababu tupate vile vitu ambavyo vitakuwa vinakusanya kuhakikisha dawa kuweza kufika kwa wale ambao ni walengwa, ni wahusika. Na mara nyingi inaonekana kwamba mtu ambaye ni duati ni mtu wa chini sana, ambaye ni mtu wa kudharaulika katika umma, ambacho kitu ambacho kidogo ni cha kusikitisha sana, kwa sababu ukweli kabisa tunapotoka katika harakati za dawa, wa wale ambao tunawapelekea yale maneno wanatutarajia sana sehemu kubwa, lakini ni ikifika kule inabidi mara nyingi dai inabidi awategemee hao ambao wanahitajia kupelekewa dawa na kila kitu, jambo ambalo changamoto yake kubwa imekuja, wasiokuwa Waislamu wakichukua ni fursa, na mashia pia wamechukua ni fursa. Ukiingia vijijini sehemu kama zile, unakutana na watu ambao ni walala hoi, hahehohe, hawana, akiamka asubuhi hajui atafanya nini na hamjui Mungu. Akishamjulisha Mungu kwa mujibu wake, atampatisha na kile kitu ambacho kitakuwa anakihitajia. Akishampa kilo moja, anamkubali Yesu kwa sababu ya kilo moja ya sima, anamkubali Yesu kwa sababu ya kitambara kimoja cha nguo, anamkubali Yesu kwamba ni Mungu kwa sababu ya vitu duni. Hata ukiangalia mashia laanatullahi alayhi wakiingia katika sehemu za Kaloleni ndani huko, ukienda sehemu za Kwale ambao ndio wamekita bezi kubwa sana, unakuta sehemu kubwa wanawashika watu kwa sababu kuwachinjia mbuzi mmoja kila Ijumaa. Msikiti umewekwa mbuzi mmoja kila Ijumaa. Kwa sababu hiyo eti ni sababu ya mtu kumkufuru Allah na kutukana masahaba, kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, changamoto ambazo tunakuwa nazo ni kubwa sana katika dawa, na ndio maana tukaandaa harakati hizi na kusonga katika sehemu za Waislamu mbalimbali ili kupata nafasi gani, tupate namna gani tutaweza kusukuma hii dawa inavyohitajika. Ndio maana katika bango hapa kuna vitu ambavyo tumeviandaa muhimu sana. Mwanzo kuna namba zetu za simu hapo. Namba hizi za simu ukiangalia kuna namba 4 za simu za chairman ambaye ni Omar Hassan, ambaye ndio chairman wa harakati hizi, kama ninavyozungumza ndio huyo Omar. Na namba ya pili kuna Shaaban Sheeh ambaye ni treasurer wa harakati hizi, na kuna namba ya tatu ambaye ni Hassan Khamis Kabaya kutoka Kaloleni ambaye ni dai mkubwa maarufu katika sehemu za Kaloleni, ambao tuingiza ndani kwa katika vijiji mbalimbali na kusuluhisha matatizo ya umma, hususa umma wa Kiislamu. Kisha kuna ndugu yetu al-akh ambaye ni Abu Luqman Ustadh Sharif ambaye ni khatibu wa msikiti wa Mikindani, Islamic Mikindani pale. Yeye ni secretary wetu, ni spokesman wetu, ndiye mkalimu wetu katika kila harakati zote, na ndiye ambaye mmojawapo katika maadvisor wakubwa wa harakati hizi. Hizo namba ukipiga simu hapo, lolote swali utakaloulizwa utaelezewa namna gani kitu unachohitajia na msaada wote ambao unahitajia kutoa kifikra mpaka kimali utaelekezwa. Ukija ukiangalia upande wangu wa kulia kuna kisanduku hapa kimeandikwa support Da'awa. Kisanduku kimeandikwa support Da'awa na alama ya pesa kuwekwa ndani yake. Maana yake ni kwamba ikiwa una chochote unataka kufikisha kalima ya la ilaha illallah, huwezi kufikia kwa maneno. Sisi ndugu zake tulishajitolea wakati wetu, elimu yetu chache ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, lakini tumesema ni lazima tutumie kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, balighu anni walau aya. Kwa hivyo support, kuna First Community Bank ambao akaunti yake, namba yake akaunti iko hapa, na kuna paybill number M-Pesa ambayo ukituma moja kwa moja zinaingia katika akaunti, na Upande wa pili wa kushoto ama mbele yangu kuna Gulf African Bank, ambao hii ni akaunti ambayo vile vile namba yake akaunti iko hapo na PayPal namba yake. Ombi kubwa ndugu na Waislamu, tushirikiane sana katika kusukumana kwenye akaunti hizi, kuzisukuma mbele na kuziactivate na kuweka kitu ambacho kitaweza kutuletea manufaa katika harakati zetu na kuweza kusonga mbele, kwa sababu changamoto ni nyingi Waislamu. Tukitoka katika misafara yetu hatuna usafiri. Tulihitajia kama Waislamu na madai tuwe na usafiri wa kufikia sehemu wale walengwa, tuwe na namna ya kuwa pia na vyombo ambavyo vinahitajika kutumiwa katika sehemu kama zile, ikiwemo kama amplifier, generator, nini hizo vitu kama kompyuta ambayo itakuwa tunanakili yale ambayo tunayatoa kwa umma, na vitu mbalimbali, kamera za kunukuu, vitu kama hivyo. Inakuwa ni shida kwetu kwenye kufikisha ulimwengu huu. Ni ulimwengu ambao ni lazima utumie harakati zote au njia zote za dawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika miongoni mwa mambo ambayo ukihitajia kuyajua baada ya namba zetu za simu, pia kuna email hapa, email group ya dawa ambayo imeandikwa ni group Judai 950@gmail.com. Na ukija ukiingia katika Facebook Jumuiya ya Da'awa Uislamu utapata taratibu zetu zote, harakati zetu zote. Ndani ya harakati hizo ni utaweza kuelewa kwamba sisi ni watu aina gani. Kitu ambacho tumekiweka ngao yetu kubwa ni uwazi kwenu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atosha kuwa shahidi.